Walipofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa inayoangazia masuala ya uwekezaji wa umma, mkurugenzi wa bima ya NHIF Elijah Wachira alihakikishia kamati hiyo kuwa usimamizi wa NHIF unaendelea kuweka mikakati kuona kuwa rekodi za bima ya afya zinaoana na fedha zilizotumika kufanya miradi mbalimbali kabla ya kuhamia mpango mpya wa kusimamia bima ya afya nchini.
Please be thorough on that list, on that schedule, so that we want to know those people, who are these people that falsified the presentation of claims to you. Those hospitals, that issue of 90 days should not only even be done. You should increase and make a heavy punishment in terms of those hospitals that misrepresent their presentation of claims to you. Review. And that's why we are left with 2021-22, and we want to finish it as soon as possible and wait for his certificate to be tabled in Parliament. Immediately he tables, we want to finish.
Licha ya Elijah Wachira kusema hivyo, mwenyekiti wa kamati hiyo ya uwekezaji wa umma Emmanuel Wangwe, mbunge wa Navakholo, na naibu wake Caleb Amisi, mbunge wa Saboti, wanasema kuwa kuna baadhi ya mashamba ambayo haijatumiwa vilivyo na bima hiyo. Vilevile uwekezaji wa fedha za bima ya NHIF miongoni mwa miradi mingine iliyoanzishwa na bima hiyo na bado haijakamilishwa. Wawili hao walisisitiza kuwa ukaguzi unaendelezwa na kamati ya uwekezaji wa umma katika bunge la kitaifa utahakikisha kwamba hakuna mradi wowote wa umma utakaoporwa na wafanyikazi binafsi katika bima ya afya ya NHIF nchini.
We have to look at what were they planning in terms of investments. They are planning to buy, they bought land. For all these years, they have not invested into that land. When you look at, we are seeing ahead a transition from NHIF to National Social Health Authority. We want to make sure that before the transition, the Auditor General should have given us the report for 2022-23, ending June this year, so that we review and again tell the public where are we.
But we also want to encourage them that, number one, avoid politics that surrounds NHIF. Make NHIF out of political environment. We hear NHIF mostly in Nairobi. Walk to our office crying with NHIF cards.
Kulingana na Emmanuel Wangwe na Caleb Amisi, bima ya afya inamiliki rekodi za mabilioni ya pesa, na sasa kamati hiyo ya bunge kuhusu uwekezaji wa umma iko macho kuona kuwa hakuna fedha zozote za umma zitakazopotea katika kipindi hiki cha kuhama kutoka bima moja hadi bima nyingine.
And mostly what happens is during transition, various properties who might not be listed down might just disappear. And that's why we want the Auditor General will do two things. One, he'll go to do both system audit to make sure that there is no malpractice.
But we also need to be sure that the transition is towards revamping, not transiting to small segments of the previous NHIF. We must be very careful that are we transforming this institution for once and for good, or we are simply devolving it into smaller units of the previous NHIF formation.
Kamati hiyo ya bunge la kitaifa ilikuwa inakagua rekodi za matumizi ya fedha mwaka wa kifedha 2019, 2020, 2020 na 2021. Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, majengo ya bunge, Nairobi.